Mpoki.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi nipo bwana, unaendeleaje?
Mimi nipo, nilikuwepo, lakini tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo.
Aha. Haya, ndugu zako hawa wa BBC juzi wameanza kusema kuwa Urusi anashinda polepole.
Ndio. Ndio.
Na wakatoa taarifa kuwa baada ya miaka 30 manowari imeonekana imebeba vichwa vya nyuklia, manowari za Urusi, yani
Manuali imebeba nini?
Vichwa vya nyuklia,
Vichwa vya nuclear kabisa, nuclear.
Nuclear warhead. Kwa wameripoti hiyo na ni habari iko kwenye ukurasa wao wa BBC.
Ndio.
Na sasa ni nini kinachoashiria hapo ni nini? Kwa sababu tunajua katika historia ya nyuklia aliyewahi kutumia nyuklia ni taifa moja tu la Marekani, ambazo
Ametumia mara mbili.
Mara mbili, yes. Kuna ile ya Hiroshima na Nagasaki na wapi nyingine tena?
Ni hiyo ndio kubwa kuliko ni hiyo.
Ya, ndio hiyo hasa ambayo watu wamenini, lakini haijawahi kutumika. Na Urusi naye ameonyesha sasa moja kwa moja hii inaashiria
Lakini Mwakilembe sio kama ametumia tu Hiroshima na Nagasaki. Watu wengi hawafahamu historia vizuri.
Ndio.
Urusi Marekani ametumia maeneo mengi duniani, isipokuwa maeneo mengine alitumia kama sema majaribio, pia akaua viumbe.
Okay.
Kuna kisiwa kinaitwa Bikini Atoll.
Yeah.
Kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia haya mambo, kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, maana lazima uwe na akili timamu pia, sio wote wenye uwezo na utashi wa kufuatilia mambo. Nazungumzia, nasema hivi, kwa mtu yoyote mwenye akili timamu aende akatafute, akagugo kisiwa kinaitwa Bikini Atoll.
Kiko maeneo gani?
Kipo kusini kusini huko Marekani, huko kusini kusini mwa Amerika huko. Kinaitwa Bikini Atoll.
Okay.
Ni moja ya kisiwa ambacho Marekani alipiga makombora yake pale kuangalia kama je hicho kisiwa ili haya makombora ya nuclear yana ukali kiasi gani, ni hatari kiasi gani, how far dangerous are they? Yani hicho kisiwa kipo Bikini Atoll. Na Marekani vile vile kuna visiwa vingi tu ambavyo Marekani amevitumia, maeneo mengi tu ambayo ameyatumia Marekani. Na kwenye hicho kisiwa Mwakilembe kuna mionzi hatari sana. Kuna mionzi hatari sana, hakuna binadamu anayeruhusiwa kuingia hapo. Na inasadikika kwamba kwa hicho kisiwa walikuwepo watu weusi walikuwa wanaishi hapo miaka hiyo, isipokuwa Marekani lilipua Bikini Atoll. Sasa Mwakilembe, taarifa za kwamba Urusi amepeleka makombora ya nyuklia ni taarifa nzuri sana. Ni taarifa nzuri sana kwa sababu mimi ni nani leo hii nimzuie Vladimir Putin kufanya hivyo?
Kwa nini?
Ni taarifa nzuri sana kwa sababu mimi ni nani leo hii niseme amefanya vibaya, amefanya vibaya bwana, amefanya vibaya. Kwa sababu wanasema chokochoko mchokonyoe pweza na ulimwengu utayaweza. Wanasema siku zote wamekutana wababe. Sasa Urusi anafahamu vizuri wazungu jinsi walivyo.
Aha.
Huenda mimi na wewe Mwakilembe na wengine na wengineo hatumfahamu mzungu vizuri Putin kuliko hatuwafahamu vizuri wazungu kuliko Putin anavyowafahamu wazungu vizuri.
Aha.
Ndio maana watu wengine wanakuwa honye, wakina Mpoki, wakina Mwakilembe, mnaongea uongo, sio kweli, mnafurahia watu kuuawa. Hapana, mimi na wewe na Mwakilembe hatuwafahamu wazungu vizuri kama Putin anavyowafahamu yeye.
Yes, kweli.
Hatuwafahamu kabisa. Kwa hiyo unapoona Urusi anapeleka makombora, anasogeza makombora, usishangae. Kwa yeye anajua vizuri, anasoma. Tulisema mwanzo kwamba Putin yuko mbele ya muda. Tulisema,
Yes, tulisema.
tuliwaambia watu huyu bwana yuko mbele ya muda. Yaani nyie mkiamka yeye amelala. Anawafahamu wazungu vizuri kuliko vile ambavyo sisi tunavyofahamu wazungu. Kwa hiyo unaona kabisa wazi kwamba amesogeza makombora.
Kweli.
Kasogeza makombora kwa walipue zaidi, akawamalize, kwa sababu Mwakilembe walishaonya, walionywa msifanye hivi, wanafanya.
Aha.
Sasa kama mtu anajadili Mwakilembe ni hatari sana.
Kama mtu anajadili namna ya kupeleka vifaru 400, kama mtu anajadili namna ya kupeleka ndege 200, kama mtu anajadili namna ya kupeleka mfumo wa ulinzi Patriot, NASA, ATACMS, HIMARS, umeona? Kama mtu anajadili namna ya kuongeza vikosi zaidi, kama mtu alithubutu, alidiriki kulipua bomba la gesi la Nord Stream Marekani na Norway. Utafiti umesema hivyo Mwakilembe. Utafiti unasema kwamba aliyelipua kombora bomba la gesi ni Marekani na Norway. Ndio utafiti, ripoti imeshatoka. Sasa unataka Putin hapa asogeze nini? Asogeze nini? Na kama wanabisha wajaribu walipue na ile. Nadhani safari hii sasa ndio tumefika penyewe. Safari hii tumefika penyewe. Yaani tumefika pale ambapo wazungu walikuwa wanataka wafike, wameshafikishwa sasa. Wajaribu wanyooshe mguu waone. Walipue. So jamaa sikapeleka nuclear. Walipue.
Ndio.
Lakini hizi nuclear Mwakilembe sometimes taarifa za BBC zinakuwa za uongo. Kuna moja iliwahi kuonekana mahali fulani ikapotea, wakasema wewe imepotea. BBC hawa. Kuna wakati mwingine sio kuwasikiza sana, ni waongo.
Ndio maana nikakwambia ndugu zako hao BBC wametoa hiyo kuwa Urusi amenini. Sasa inawezekana ni ukweli au inawezekana ni uongo, ili waanzishe propaganda kama ile ya Saddam Hussein ya kuwa ana silaha za nini za maangamizi. Yaani bana, hii yote wanatafuta kila namna ya kumchafua Urusi na kujaribu kumvamia, lakini hasa je, Moscow ndugu yangu Mwandagata panaingilika?
Unaingiaje Moscow? Kwani unaingia Moscow? Kwani Moscow ni chooni Mwakilembe?
Ndio hapo sasa kujua.
Mimi nauliza unaingia Moscow, Moscow ni chooni? Sasa kule kuingiliki. Sasa Mwakilembe aidha au amesogeza au hajasogeza. Taarifa mimi nimeziona, hata asogeze.
Yeah.
Kwani mbona alishasogeza zingine kule Kaliningrad?
Ndio.
Kaliningrad kuna makombora kule nuclear Mwakilembe. Yaani angalia na taifa la kwanza kupigwa. Taifa la kwanza kupigwa ni Ujerumani. Mwakilembe, Putin ana hasira sana Ujerumani.
Hasira yake inatokana na nini?
Kwa sababu Ujerumani ni taifa ambalo limekuwa likimsumbua Urusi kwa miaka mingi. Kwa sababu Ujerumani taifa ambalo limemsumbua Urusi kwa miaka mingi. Na anashangaa mpaka leo hii wameingizwa mkenge wanamsumbua Urusi.
Ndio.
Kwa taifa la kwanza kupigwa vizuri, na watapigwa tu Mwakilembe. Huu umoja wa NATO huu utakuja kusambaratika. Siku sio nyingi Mwakilembe.
Ni ukweli.
Nakwambia hivi, siku sio nyingi, huu umoja wa NATO huu utakuja kusambaratika. Kwa sababu Urusi amesema kwamba ndio umefika wakati wa kuwanyoosha, wakati wa kumaliza uhasama na wa magharibi na kuwapoteza kabisa. Lengo la Urusi ni kumaliza uhasama na wa magharibi na kuwapoteza kabisa. Ndio lengo la Urusi Mwakilembe. Watu wengi wanakuwa hawafahamu, wanafikiri Urusi anacheka cheka, anakuchekea wewe ni nani? Anakuchekea anakufahamu?
Hapo.
Yaani Urusi hawachekee chekee, hata asogeze makombola tena, asogeze na mengine. Acha asogeze makombola, asogeze na mengine. Umefika yaani huu Mwakilembe, huu sasa ndio wakati ambao tunataka tuone show vizuri.
Ndio.
Mwaka jana ilikuwa ni show ya chenga chenga. Ilikuwa ni chenga chenga. Huu ndio wakati ambao tunataka tuone show vizuri. Tuone kipindi, yani show vizuri. Kwa sababu Ukraine hana nguvu tena, ameshaisha yule.
Ndio.
Na Marekani na Umoja wa Ulaya wanajiandaa kuvamia Urusi vizuri mwezi wa 5, mwezi wa 6 na wa 7 wanajiandaa. Oh, sisi hapa hatupeleki. Sisi hapa hatupeleki, tunaogopa kumchokonoa Urusi. Unaogopa nini? Kwani umchokonoe mara ngapi? Sisi hapa hatupeleki kwa sababu tunaogopa Urusi atakasirika. Kwani sasa hivi Urusi anacheka?
Sasa hivi Urusi Mwakilembe anacheka.
Hapana.
Tunaogopa kumchokonoa bwana huyu bwana.